In the book of Genesis chapter 4 kuanzia mstari wake, Genesis chapter 4, verse number 10. The Bible says, the Lord said, "What have you done? Listen, your brother blood cries out to me from the ground. Now you are under a curse and driven from the ground, which opens its mouth to receive your blood, to brother's blood from your hand. When you work the ground, it will no longer yield its growth for you. You will be a restless wanderer on the earth." Kwa hivyo huyo ni mchanga. Hii ni baada ya Kaini kuwa ndugu yake Abeli. Naweza kusomewa kwa lugha ya Kiswahili ndio tukajua ya kwamba kitu gani ambacho Mungu anaenda kuendeleza pale.
Biblia inasema ya kwamba akasema, "Umefanya nini?
Akasemaje?
Sauti ya damu ya ndugu yako nililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya ndugu yako, ile damu yake inalia kutoka katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Wewe umelaaniwa.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro wa mtu asiye na kikao duniani." Kaini akamwambia Bwana, "Adhabu yangu imenikulia kubwa."
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema ya kwamba baada ya kumuoa Mungu anamtokelezea Kaini kwa sababu alienda akaoa Abeli na akamwambia ile damu ambayo wewe mwenyewe ulimwaga inanililia kutoka katika ardhi. Ndivyo basi anaambiwa ya kwamba utakapolima ile shamba haitakuzalia mazao. Mwe Yesu ndio. Kwa hivyo ile nchi hata atie bidii namna gani, kwa sababu kuna damu inaongea pale, unaona kwamba anaambiwa ile nchi ama ule mchanga wa kwake hautakoperate. Kwa sababu gani? Kunao damu ambao umemeza mahali pale. Mwe Yesu ndio. Na ndio maana wanga anasema kwamba katika ile nchi ambao tuliomo, katika ile nchi ambao tuliomo, many a time especially wale watu ambao wanga wanaenda wakaavya mimba wakijua ya kwamba haijulikani. Many a time hawa watu wanakuanga, ndio Biblia inasema kwamba watakuwa restless. Na saa nyingine kuna kule kuichunguza kuona kana kwamba ardhi yako inaongea mambo ya aina gani, kwa sababu wakati tu ile damu inapomwagika katika ile nchi yako ama ule mchanga wa kwako, sasa unaona kwamba ule mchanga, Biblia inasema ya kwamba akaambiwa ile sauti ama ile damu ya ndugu yako Abeli ulioua ukidhani kana kwamba hujulikani, anaambiwa ya kwamba itanililia, inanililia ikiomba kulipiziwa kisasi. Mwe Yesu ndio. Hata katika jamii ambazo zingine wengine wetu wametoka, watu washafanya mambo mengi. Kwa mfano, unaona hata kana kwamba kwa mfano kwa nchi yetu, kwa ile nchi ambayo saa hii tuko, nchi yetu ya Kenya, naweza nikasema kwamba kwa saa hii kama kuna mtu wa kuombewa kwa sasa anaitwa rais. Mwe Yesu ndio. Kama kuna mtu wa kuombewa ni kwa sababu gani? Maana kama kuna umwagikaji wa damu umewahi mwagwa wakati ambapo rais yeyote akiwa katika mamlaka, kama kuna damu nyingi imemwagwa bila hatia, ni huu wakati. Mwe Yesu ndio. Ni huu muhula. Na ukiangalia especially wale watu wanga tunafuatilia kwa runinga na kwa internet, ungeona kwamba vile mambo inaenda ama inaenda especially kwa viongozi. Mwe Yesu ndio. Wengi wao saa hii tunapoongea hawana amani. Mwe Yesu ndio. Hawana amani, wanajaribu mbinu zote, lakini amani yaku kwa sababu gani? Ile nchi imetiwa unajisi kupitia kwa ile damu ambayo imemwagwa. Na kwa ya saa ingi siasa ndoke tukisio siendo vile ambavyo vinaenda, tutajua ya kwamba nchi iko wapi. Kwa hivyo nikasema ya kwamba kama saa hii kuna kitu kanisa ingefanya, ingeombea nchi ya Kenya, jambo la kwanza, na kuombea hao viongozi. Mwe Yesu ndio. Kwa sababu huyu mtu wakati ambapo ameenda amekatakatwa bila hatia na anawekwa kwa gunia, hiyo kitu inaweza ikaisha katika macho ya binadamu, lakini kwa Mungu ile nchi imelaaniwa. Mwe Yesu ndio. Kwa hivyo nakuja kuzukia kwamba watu wengine hawana amani.
Kwa sababu kuna damu iliyomwangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaambiwa ukilima nchi haitakuzalia mazao kwa sababu ile damu inadai kulipiziwa kisasi. In the book of Isaiah chapter 26, in the book of Isaiah chapter 26, the book of Isaiah 26, kuna vile ambavyo maandiko nasema pale 26 verse number 17. Biblia inasema, as a pregnant woman about to give birth, we wept in cries out in her pain. We were with child, we wept in labor, but we gave birth to a wind. We have not brought salvation to the earth, and the people of the world have not come to life. Sasa hapo nao Biblia inasema vingine, Kiswahili hapo inasema namna gani?
Biblia inasema ya kwamba kama vile mwanamke mwenye mimba
Kama vile mwanamke mwenye mimba
anayekaribia wakati wake wa kuzaa
ambaye analilia, anamekaribia wakati wako wa kujifungua, alivyo na uchungu
alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake,
na kulia kwa sababu ya maumivu yake,
ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako,
ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, Ee Bwana.
Ee Bwana. Tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo.
Tumekuwa na mimba, tumekuwa na uchungu, Tumekuwa kana kwamba tunazaa lakini tukazaa upepo.
Hatukufanya wokovu wowote duniani, wala hawakuanguka wakaao duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa ni kama tunazaa, tulikuwa na uchungu, lakini tulikuwa kana kwamba vile ambapo mama ambaye amekaribia kuifungua, ile kilio, ile uchungu ambaye anakuwa nao, lakini mwandishi anasema ya kwamba wakati wa kuifungua tukazaa hewa. Mwĩai Yesu nataĩwe. Na andũ meang'ana katĩkatĩ waitũ wĩthĩaa nĩ ũtata syĩndũ sya kĩla mũthemba, lakini mchanga inakataa. Kwa sababu gani? Nchi yako inategemea iko na laana ama haina laana. Na ndio hapa Biblia inasema kwamba hatukuleta wokovu wowote katika ile dunia. Nĩwĩsĩ wasoma nthĩnĩ wa Joshua chapter 1 verse number 3. Joshua ewa Ngai, popote pale nyayo za miguu yako zitakanyaga, nimekupatia. Ti waw'o? Mwĩai Yesũ ndaĩwe. Lakini swali inakuwa je, kwa kweli vala twakinya nĩtwosaa? Ti waw'o? Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nũndũ kaema ũsumbĩkwa, tũkĩta ũsumbĩka, tiw'o? Kumbe ĩkũlya atĩ, wewe umetawala ama umetawaliwa? Na wakati ambapo nchi yako imejaa damu, wakati ambapo nchi yako iko na ukiwa, haiwezi ikazaa mazao. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ũkatata syĩndũ ũkethĩa nĩwakwata mbesa, lakini waikwata but in vain. Unajaribu wiki watoto wasome, lakini hakuna kitu kinaendelea. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ikitegemea, nũndũ angĩ maitũ wĩthĩa, kwa mfano, tulipokuwa watoto wadogo, angĩ maitũ nĩkwokie tuliletewa waganga, na wakakuja wakatutibu. Na ile madhabahu katika misingi ya nyumba ya baba zetu, hatukuenda kuvunja. Wengine wetu tulijipeleka kwa waganga, na twaitwa ũlũkw'a ng'ombe. Mwĩai Yesũ ndaĩwe. Na tukalipa vitu za kila aina. Wengine wetu tuliavya mimba, damu ikamwagika isiyo na hatia. Na wĩenda ũla mũthanga ũnenge kyaũ? Ũsyao. Nĩkyo Biblia yasya tũvuĩaa mbingĩ na tũiketha kyaũ? Nini. Kwa sababu, because the soil is not responding to your life. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo Biblia inasema tulikuwa kama tulikuwa wajawazito, lakini wakati wa kujifungua tukazaa hewa. Na kuna ile mambo ambayo immediately mchanga wa kwako unapoanza kukuzalia mazao, kuna yale mambo ambao utakuwa unatarajia kwa maisha yako. Mwĩai Yesũ ndaĩwe. Mũthanga ũyũ syaĩa ũsyao, ve syĩndũ sya lasima itamaĩthĩwa. Kwa maana muda ile mchanga baada ya zile vitu kufutwa, iwe inaweza ikacooperate. Kuna vitu vya lazima ambao utakuwa unatarajia. Hata Yesu. Na jambo la kwanza, you must be ready to lose your other friends and in order for you to give room for new friends. Mwĩai Yesũ ndaĩwe. Mũthanga waku wambĩĩa ũrespond Kwĩ anyanya mew'aa mavw'aa ta anyanya, lakini ma chati mũtaanĩasya nĩ kana anyanya angĩ maw'o meke ata? Moke. Kwa mfano, elewa Yesu. Kwa mfano, about wiki ambayo imepita, wiki ambayo imepita, nilikuwa nasema kwamba nilituma mama fulani, nikamwambia, "Wewe enda uanoint boma yako na maji." Nikamwambia, "Baada ya kuanoint na maji, wewe utajua ni nani anayekukula." Mwĩai Yesu ndaĩwe. Sasa kukawa kuna mama mmoja ambaye anakuwa saa zote anajifanya kuwa rafiki wa karibu sana na hiyo jamii. Sasa akiwa amelala usiku, baada ya kuanoint ile boma, akaona yule shosho ni huyu amekuja live. Amekuja kuya kuroga vile ambavyo alikuja akavuka boma. Aisee yachu akuite sindula wokie kuoa nasyo, akamuona sasa. Sasa alipomuona, kuanzia huo wakati ambĩĩa ũmũkĩa. Mwĩai Yesũ ndaĩwe. Ukakuta kwamba sasa kule kukuja kwake kumeanza kudidimia. Nĩkĩ? Nũmanyie mĩtego yake yĩkie ata? Nĩmanyĩkie. So unajua, ũnyanya ũla manaĩ ũndũ manaĩ matonya ĩthĩa no meke maũndũ. We wĩsĩ ũnyanya ũsu wambĩĩa ũtilĩka. We wĩsĩ ũsu wĩ mũndũ yu mataĩsanĩe saani ĩmwe. Si ni kweli? So ndio maana hapa tukasema kwamba when the soil have to cooperate, kwa sababu ile maji nilipompatia, nilimwambia tutaenda kukamata anayekula ile boma yako na watoto. Ũlotuma mũsia kutaenda, yani nikamwambia atamkamata ingawa sijawahi enda kwake. Sasa unajua, baada ya kumwanga ile maji, sasa amejua nani anayemkula. Na wezi kuma kũthũĩ walika, kwa kube walika separation. Yu suti mwana na ingine mwa maisha. Si kweli? Kwa hivyo ndio tukasema kwamba you must be ready to lose your other friends in order for you to give room for a new. Atawa Yesu. Ũkakoma na mũndũ, wĩthĩe mũndũ ũsu anaĩ mũnyanyau, na ndwĩkie kũneena. Kumbe nũmanyie ve vandũ endete, sema washindwe kwa jina la Yesu. Kũ mũthanga wambĩĩa ũkũnenga ũsyao, ona andũ angĩ manaĩ anyanyau, angĩ wĩthĩaa nĩmanengiwe transfer nĩ Ngai. Mwĩai Yesũ ndaĩwe. Bwana Yesu asifiwe. So wengine wanaondoka, hata wengine wanga wanakufa. Mwĩai Yesũ ndaĩwe. Musa alikuwa amesema wachawi wasiwahi achwa wakaishi. Why? Nũndũ Mose eka, kwa mfano, kama mganga ama mchawi angalikuwa angebadilika. Teka moi nĩwĩw'aa ayavĩndũka. Syama ila syeekiwe ĩ Mose vaa Misili kenda, yimba syavĩndũie moi. Lakini anafanya mjiza, huyo mganga anafanya yake. Anafanya ingine, anafanya ya mpaka tisa. Ona kya 10 mũndũ ũsu ndaathingitha. Mpaka ule wakati Mungu aliua all the firstborn, Mose, mũsumbĩ akĩta asya, "Tũvingũe Isilaeli meke ata? Mathi." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza tukasema kwamba baada ya kuwa tayari kuruhusu our friends, jambo la pili, you have to stand firm in the Lord no matter the challenges. Lacho kuandika, stand still in the Lord no matter the challenges. To stand still. Kwa maana, kwa mfano, Musa anatenda muujiza wa kwanza, vala ndeũthingitha. Ti sawa sawa? Wa pili, Musa amestand still, amestand still. Muujiza wa tatu, wao wanatengeneza zao. Aseũvye sio na mama iseũvye chao. Sio. Wanaendelea, anabadilisha, anatengeneza damu kutoka kwa maji, na wao wanatengeneza, wanabadilisha maji inakuwa damu. Kwa Yesu ndaĩwe. Mũndũ wĩtawa moi kote mũndũ mũsaani. Mwe Yesu ndaĩwe. Kwa sababu anatumia power za kuzimu na si lazima tutakutumia power za Mungu. Kwa hivyo, Biblia ndio tukasema kwamba you have to stand firm in the Lord no matter the challenges. Kwa sababu after you stand still or you stand firm, at the end of the day you have to win the race. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Another one point ingine, be ready to face the challenge. Be ready to face challenge. Huyo Musa anatumwa kwa Farao. Na lilikana, akitumwa kwa Farao, alikuwa ameua Mwegyptian. Anaambiwa, "Utarudi huko. Enda uambie Farao aachilie Israeli wakuje kuniabudu." Musa akajaribu kutafuta mbinu zote, kana Ngai nũvĩndũania, lakini Ngai alea ũvĩndũania. Akamwambia, "Wewe ndiye utaokoa Israeli." Mwĩai Yesu ndaĩwe. So you should be ready to face the challenges. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daudi analisha kondoo. Ti sawa? Lakini ndio mchanga wa kwake ikacooperate. Tio lazima ambe uwa Goliathi. Jamaa anakimbia. Hiyo ni challenge ama si challenge? Si ni challenge?
Kwa sababu watu walio na hekima ya ustadi wa vita, makina Eliabu na wale wengine, hawawezi wakaface mtu anaitwa Goliathi, ila tu mtu anaitwa Daudi ambaye ako na ushujaa wa kuface challenge. Anauliza, "Ako wapi?" Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ako? So you should be ready to face a challenge in order for your soul to cooperate. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nemba twĩ tayari kũ face challenge, uma mathaũnĩ. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. You must be ready to face the challenges. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho ingine ni you must be ready to pay the cost. Be ready to do what? To pay the cost. Nataĩwe Yesũ. Be ready to pay the cost. When we are talking about to pay the cost, kwa mfano, nilikuwa naongea na mtu fulani ambaye anajua vizuri. Nataĩwe Yesũ. Nilikuwa naongea na mtu fulani ambaye, Bwana Yesu asifiwe. Ambaye nilikuwa naongea na mtu fulani ambao huwanga wanarogwa live. Kuna mtu alikuja hapa juzi ambaye huwanga wanarogwa live. Sasa katika ile hali ya kurogwa, sasa alikuwa ananisimulia vile ambavyo sasa yule ambaye huwanga anawaroga, huwanga wanaona akibadilika. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Wanaona akibadilika na vile ambavyo anakuanga tayari kupay the cost. Ambaye kũina ũtukũ, e tayari kũina kyaũ? Na ũtukũ. Na kumbuka wakienda usiku, anaenda bila nguo. Nataĩwe Yesũ. Lazima akuwe hana nguo, lazima akuwe hana viatu. Si ni kweli? Mũndũ ũsu ĩmbĩa nde tayari kũ pay the cost. Si ako tayari? Mwĩai Yesũ nataĩwe. Na wĩsĩ saa ii meũia maaũ. Saa ii mũndũ ũkũia mũthei, ila saa wĩw'aa ũiasya too wĩ mũyo. Too wĩ kyaũ? Naku ndwĩsĩ ũla ũkwĩthiũũka vu mũvea. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu. In this paying the cost, ũkokĩla ũvothe ũiana no ũteĩkala. No ũtenda. Nataĩwe Yesũ. Juzi nilikuwa nikikwambia, nikupatia jinsi ya kuingia kwa mwaka, na wengine tukawapatia bahasha, na wengine wakatoa sadaka zao za kuingia kwa mwaka. Na no ũmũnthĩ kwĩ andũ mataaumya nthembo syoo sya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũnthĩ kwĩ andũ mataumya nthembo syoo sya kyaũ? Sya mwaka. Wakati ambapo hatujatoa, kuzimu wanakuanga na wanaelewa hizi vitu. Hebu tuone mstari katika kitabu cha Numbers, chapter, the book of Numbers, chapter 23.